Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 2 mwezi ni wa 11, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Basi Jumamosi hii ya leo asubuhi na mapema mubashara kabisa hapa mezani naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako pendwa kabisa, si jingine bali ni gazeti lile la Mwananchi. Mwananchi ndio linatufungulia kurasa hapa katika habari kuu, tukianza kwa kulinyumbua hapa kwenye kurasa zake za mbele. Nalo linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Dr. Mwinyi na miaka 4 ya kuisuka upya Zanzibar. Dr. Mwinyi na miaka 4 ya kuisuka upya Zanzibar. Ni vipi katika toleo maalum? Taarifa hiyo utaipata katika kurasa wa 19 mpaka wa 26. Hapa nasema kwamba Profesa Kindiki alivyomaliza rasmi safari ya Gachagua. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 8. Hapa nasema kwamba katika urejeshaji fomu serikali za mitaa, wagombea walalama wadai wanao maofisa hawakuwepo ofisini wakati wa kurudisha fomu, wa hapa wataondoka. TAMISEMI yasema kazi imeenda vizuri, dosari zilifanyiwa kazi, kafu yaomba muda zaidi. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2, wagombea walalama. Okay, naam, hapa sema kwamba shilingi bilioni 55.6 trilioni kutengwa kwa bajeti 2025 2026. Taifa hiyo ni kutoka kule Dodoma ambako serikali inakadiria kukusanya na kutumia shilingi 55.06 trilioni kwa mwaka 2025 2026 ili itakuja na maeneo 6 ya kipaumbele ikiwamo kugharamia maandalizi ya uchaguzi mkuu mwakani. Okay, shilingi 55.0.6 trilioni kutengwa bajeti 2025 ikiwemo na mambo ya kampeni. Okay, naam, hapa anasema kwamba Boni Yai agusia mgombea urais Chadema 2025. Okay, huyo ni Boni Yai. Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele hapa gazeti nalo linaanza kwa kutupasha kwamba hivyo ni vipimo vya DNA vya maliza utata maiti yenye mzozo. Okay, ni wapi imekuwaje? Tena pia utaipata katika kurasa wa 2. Naye waziri ataja mafanikio 10 ya uwekezaji wa DP World. Okay, huyo ni waziri ataja mafanikio 10 ya uwekezaji DP World. Okay, naam. Hapa nasema kwamba wadaiwa kuterekeza familia zao kisa ulevi. Ni wapi imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata gazeti lako kurasa 15 katika gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii hapa katika habari picha, huyo si mwingine bali ni jenerali mstaafu Musuguri aagwa kwa heshima kule Dar es Salaam. Okay, huyo ni mwili wa mwanajeshi mstaafu Jenerali David Musuguri akiapo katika habari picha ukiwasilishwa katika viwanja vya hospitali kuu ya jeshi ya Lugalo Dar es Salaam jana kwa ajili ya kuagwa. Hapo katika habari picha ndogo, huyu ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiwaongoza waombolezaji kutoa heshima za mwisho. Okay, na taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, na wamesema budget 2025 2026 trilioni 55 kukusanywa. Hiyo ni vipaumbele vyanikwa kimo cha uchaguzi mkuu 2025. Endelea kupata taarifa hiyo kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Hapa sema mtoto aliyekatwa koo na dada arejeshwa uwezo wa kuzungumza. Okay, naam, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu, linaanza kwa kutupasha kwamba huyo ni Klopp, Ramos hakuwa beki bora. Huyo ni Klopp Asema Ramos hakuwa beki bora. Kuna Simba Sports Club ya izima Mashujaa Kigoma, bao la jioni la Mkwala la wapa pointi 3 muhimu na kuishusha. Okay, na kunako Gamondi Taus mechi ya marafiki. Okay, naam, zako Ranipashe. Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za mbele lenyewe tukianza kulinyumbua kabisa, anasema kwamba treni mchongoko yaanza kazi rasmi. Hiyo ni treni mchongoko sasa yaanza kazi rasmi. Aha, hiyo ni treni mchongoko inayokwenda kwa kasi kuliko zilizopo hivi sasa nchini. Imezindua safari rasmi kati ya mkoa wa Dar es Salaam na Dodoma. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4. Treni mchongoko yaanza kazi rasmi. Okay, na hapa nasema kwamba Tanzania kinara uchumi imara, yashika namba 1 Afrika Mashariki, nafasi ya 5 kwa nchi za kusini mwa Afrika. Hivyo matokeo hayo yanayotokana na Rais Samia kutekeleza vyema mipango thabiti ya kiuchumi. Okay, na hapa Dr. Mpango ataka Musuguri aenziwe. Dr. Mpango ataka Jenerali Musuguri aenziwe. Hiyo kwa jina maarufu kwa namuita uso wa chuma. Okay, na Uhuru ukweli daima. Tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tunajuza kwamba dakika 90 Simba Sports Club ilivyobadili gia kule Kigoma. Okay, hapa naye mwana Mrimbwendo anasema kwamba mambo muhimu kwa Miriam Odemba ni yapi? Ukizama katika ukurasa wa 12 utapata pia taarifa kiundani zaidi. Huku nako Azam Yanga ni mechi ya kisasi na heshima. Okay, hapo na Clement hapo tunamwona bwana Nzigeri katika habari picha akiwa na Faisal Salum Feitoto. Yanga versus Azam ni mechi ya kisasi na heshima. Okay, na habari leo gwiji la habari gazeti na mezani lenyewe kwenye Hard News kurasa zake za mbele hapa natujuza kwamba treni ya mchongoko yaanza safari ya kwanza Dar to Dom. Okay, kunako matunda 10 ya DP World, yani kuwa serikali ya kusanya bilioni 325 kuanzisha miradi ya trilioni 1.9. Huduma ya makasha ya taifa Fora, Samia asifiwa kwa uthubutu. Okay. Hivyo mama aweza kusifiwa kwa uthubutu. Hivyo Samia aita wawekezaji kilimo na biashara. Katika habari kamili kwenye ukurasa wa 4 utapata taarifa kuhusu Mpango asema wa Tanzania lindeni uhuru heshima ya taifa. Huku nako Bashungwa asema TANROADS si hoi ya saini mikataba 93. Ni ipi imekuwa taarifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, na habari leo tukiza nyuma pale michezo na burudani hapa inatujuza kwamba hizo ni tuzo za Wisa huu za kipekee. Okay, tuzo za Wisa msimu huu za kipekee kunako Simba ya ishusha Singida, bila kusahau bilioni 9 kukarabati viwanja AFCON 2027. Nao Yanga Azam wakamiana. Okay, hao ni mabingwa watetezi Yanga wakiweza kumkaribisha Azam katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam kwa mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Okay, nam Wamachinga sauti ya wanyonge, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 2 mwaka 2024 mwezi ni wa 11 mwaka 2024. Katika kurasa zake za mbele hapa natujuza kwamba huyo ni Profesa Kitila achambua manufaa ya SGR. Okay. Hadi sasa amesema kuwa kuna ajira zaidi ya milioni 3 ya 300,000 zalishwa huko moja kwa moja zafika 150,000. Mradi mwingine mradi waingiza pato la taifa shilingi bilioni 358.74. Hadi sasa kampuni 2460 zinashiriki katika mradi huo. Aeleza nafasi Wa uwekezaji wa DP World katika bandari ya Dar. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Profesa Kitila achambua manufaa ya SGR. Naye Dr. Mpango awataka Tanzania kumwenzi General Musuguri. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Naye Bashungwa atetema asema TANROADS haikohoi, miradi 87 yaendelea kutekelezwa, mikataba 93 yasainiwa ujenzi wa miundombinu. Okay, huyo ni Bashungwa. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Okay, na Wamachinga, sauti ya wanyonge, upande wa michezo ya burudani nasema kwamba System Kirumba kufanyiwa ukarabati mkubwa. Okay, huku nako Simba wairaza Mashujaa 1-0. Bila kusahau Dar es Salaam Young African versus Azam wana namba namba kutoka pande za Chamazi hapatoshi hii leo. Okay, nam Mwanahabari, gazeti bora kabisa katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa nikilinyumbua ndio kwamba Waziri Chana atoa wito Jumuiya ya Afrika Mashariki kushirikiana na kulinda mali asili. Okay, na Dr. Biteko ahimiza wananchi kutunza miundombinu ya hospitali. Okay, taarifa pia kiundani zaidi mtaipata katika ukurasa wa pili. Bilioni 868.56 kukamilisha miundombinu iliyoathiriwa na mvua. Serikali kupitia TANROADS ya saini mkataba wa 93 kwa ajili ya zoezi hilo. Waziri Bashungwa asema TANROADS haiko hoi, miradi 87 yaendelea kutekelezwa. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Rais Samia akutana na manusura wa ajali ya Rak Vincent kule nchini Marekani. Hapo katika habari picha ni vijana hao wapo nchini Marekani wakiendelea na masomo ya elimu ya juu katika vyuo vikuu tofauti tofauti. Okay, na Mwanahabari tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba masikio macho yote leo Chamazi, Dar es Salaam Young African Wananchi versus Azam Zewa na Rambaramba, Singida Big Stars dimbani na Pamba Jiji. Okay, nam hapo katika habari picha hiyo ni Mukwala aipa Simba pointi 3 ya ichapa Mashujaa 1-0 dakika za rara salama kule Kigoma. Katika tetesi za mastaa majuu kwenye Real Madrid wajipanga kwa Enzo Fernandez, huku na Steven Gerrard akalia kutikavu Al Ittifaq. Okay, Steven Gerrard huyo anakabiliwa na shinikizo la kuweza kufutwa kazi kama meneja wa Ittifaq baada ya kiwango duni cha klabu hiyo ya Saudi kusababishwa na kutolewa kwao katika kombe wiki hii. Okay, na mwana spoti ya mkata kiwi ya michezo na burudani ndio gazeti tunapo mezani na lenye kwenye habari kuu tukilinyumbua katika kurasa zake za mbele. Hapa najuza kwamba Yanga Sports Club versus Azam saa 12 jioni Azam Complex. Na huku Mukwala wa aizima Mashujaa jioni, kocha Yanga ampa ujanja mpya. Okay, hapa nasema weka ni weke katika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Singida Big S versus Coastal Union ambao mtana utapigwa saa 2 kamili usiku katika viwanja vya Amana Complex. Okay, na hayo ndio magazeti utasikia leo siku ya Jumamosi ikiwa tarehe 2 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kutukaribisha kila siku asubuhi na mapema mbashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.